Yes, mambo vipi ladies and gentlemen, karibuni sana ndani ya Mkenya Marekani. Yep, sisi ndo tunakuaga tunawaletea different stories about Kenyans in America, how you can come to the US, tips to mob yani za life in America. And I'm glad that there's a lot of people who are doing it right now on TikTok. Na nataka niletee msee mmoja wa power sana, pia amekuwa kiimpact watu pale kwenye TikTok. Yeah, because when I went, the time I went to the embassy, mi sikuwahi ona mtu anafanya online how people live in America, how they can go to the embassy, vitu kama hizo. Lakini saizi vile kuna Wakenya wengi wanafanya hizi story na tunaendelea kuchanuana, watu wanaendelea kupata light. Na at the end of the day, that's what we are happy when more people get educated about life in the US, tuna demystify life. So usiende mbali tafadhali. Before a short break tutakuwa tunamleta msee mmoja, sitamtaja ndio mjue ni nani anakuja ama vipi. So make sure you subscribe if you're new here, you're in the right channel. Hey, yes, Buda bana. Karibu sana bana.
Yeah. Ah, fiti bana, fiti, fiti, fiti.
Yeah, man. Tumekuwa tukipanga hii kitu lakini haipangiki.
Bana, bana. Life imekuwa busy, busy. Life America saa ingine inaweza kuwa so busy.
Yeah, I know.
Yeah. Yeah.
Yeah, karibu sana. So let's start with first things first. Introduce yourself and then we can move from there.
Ah, okay. So yeah, my name is Owengithanga. Born and raised in Nairobi, Kenya. Alafu nilikuja hapa US 2009 December, and yeah, and I've been here since. So it's been a long journey. It's been a long journey. Me, I think where life nimepitia, but God amekuwa faithful.
Yeah.
Amekuwa faithful.
Amen, amen, man.
Yeah.
So msee anaweza kuwa hapo nje anaweza wonder ulikamuje US mazee? Did you ever dream of coming to US? As in it happen aje? Cause kila msee huuliza, hey, US tutafika aje?
Mimi by the way, mimi ungenikuta 20 some years ago niuliza kama nitawahi fika US. Ai, hata sidhani dreams zangu, goals zangu ziliwahi fika hapo. Yani ni ile design I would never have dreamt that life yangu itakuwa hapa saa hii na vile iko.
Yeah.
Juu life yangu vile ilianza really tough because mi niligrow kwa umaskini. I grew up in abject poverty. Yani ile ilikuwaga I had to depend on people for food na vitu mob. So being here today yani ni testament ya the journey nimekuwa, yani ya God amekuwa na mimi from the beginning. Juu I think one of the things about poverty is ile kitu, one of the things you lose when you're in poverty is your dreams. I always dreamt to be an accountant ever since I was a little kid. But nilikam kujua very soon, I came to find out very quickly that it's my dreams are not valid. I came to realize because people, watu walikuwa wananiambia, don't waste your time dreaming because none of your dreams will ever come true. So mi nimegrow kwa familia tumekuwa trapped in generational poverty. Yani ile curse ya poverty ile inapasiwa from one generation to the next.
Yeah.
So kubelieve ati mimi ningeai break hiyo curse, break hiyo DNA from my family ilikuwa hard. But true to the testament, God alikama akafungua mlango. So the way mi nilikuja US ni I came to the US as a student, F1 visa. Yeah.
F1 visa.
Yep.
Ulikuwa umekaa kusoma.
Mi nilikuwa nimekuja kusoma.
Ehe.
Yeah. So ni yeah, actually juu ilikuwaga hivi.
Wow.
Mimi by the way throughout my life, so because I was born in poverty, there's an organization ili play a very instrumental part of my life. Kuna Compassion organization inaitwa Compassion International. Compassion ni non-profit na wana work in, I think right now wako 29 different countries na wako Kenya. And they mostly work only through the local church.
Yeah.
So wanatumia kanisa, programs zao zinaraniwa through kanisa. So mi niligrow through nini, ile kanisa nilienda through Compassion ilikuwa Redeemed Gospel Church.
Yeah.
So hao ndo wase mazee wamenifeed, hao ndo wase wameni raise, hao ndo watu as niliendelea through life, hao ndo watu walinipeleka uni. So I went to the University of Nairobi, nikafanya Bachelor of Commerce. So basically ilikuwa sponsor mmoja America akani sponsor, akani take through hiyo life.
Yeah.
Life through poverty. So mi by then, so niligraduate campo 2009 December. So December ndio nilienda UON, University of Nairobi kwenda kugraduate. Alafu so niligraduate I think the 5th. Alafu the 14th of December nilikuwa nishapanda ndege na kuja America kuanza shule.
So umesema ulikam na F1 visa. Hiyo opportunity ni Compassion ndio ilikupea hiyo opportunity ama?
No. So Compassion ilinilipia bachelors. So ilinilipia nini UON.
Kule Nairobi. Yeah.
Yeah, Nairobi. Alafu so story yangu iko hivi, yani imekuwa mi siwezi kuambia ati ni connections nilikuwaga nazo. Mi ile kitu naweza kuambia ni God amekuwa powerful kwa life yangu. Yani ameweka, unaona zile divine connections in all throughout my life. So nikiwa kampo, Compassion walikuwa anatutumiaga allowance. So mazee, juu mimi nilikuwa najua nimalize shule, maliza kampo, watu tarmac, hiyo ndio reality. Unakuta wasi wako na madegree tatu nne na bado wana tarmac. So hiyo ndio kitu ilikuwa at the back of my mind. Najua nilikuwa diligent, wakinitumiaga nini allowance kila semester, nilikuwa jaribu kusave do ndio at least at the end of the time nikigraduate nikuwe na to do enough zinisaidie kutarmac. Kutarmac, kupeleka CV, kuamka asubuhi unaenda Nairobi, unaenda maofisi nini, kutuma maresume nini. So hiyo ndio ilikuwa goal yangu, ilikuwa ni save do at least zitanisaidia kupataga fare na kupeleka CV, kuprint CV. Hiyo ndio ilikuwa goal yangu. Lakini ile time nilifika nini last year kampo, ile semester ya mwisho nakumbuka nilikuwa naga church JCC, Jubilee Christian Church hapo hivyo. Yeah, ilikuwa hapo hivyo Parklands. So kuna Pastor Morris alikuwa na preach Pastor Morris alikuwa na preach ile time ya giving. So alipeana testimony yake vile yeye alipeana kila kitu kwa hao, akachukua everything, na alikuwa na watu na familia, akapeana kila kitu, na God akakama akanini akamrestore, akarestore kila kitu alikuwa amepeana na alipea, akarestore in 100 folds. Sasa nikisikiza hiyo story ndo God akaanza kuniconvict. Juu mimi kwa akili yangu ilikuwaga nimalize kampo, nichukue hiyo do nitarmac nayo mpaka nipate kazi. So ndo God akaanza kuniconvict, akaanza kuniambia, "Faith yako, mimi naona faith yako iko kwa hizi do. Juu nimeona umeweka faith mob kwa hizi do, ati hizi do zitakusaidia ukimaliza shule uende kutarmac." So God akaniambia, "Toa faith yako kwa hizo pesa, weka faith yako kwangu." So ilikuwa God alikuwa ananiambia, "Enda utoe kila shilingi uko nayo kwa account, uweke kwa envelope, kama ule kwa altar." So unajua mazee, ukisikia God akikwambiaga hivyo, kuna vitu God kuambiaga una ai unaanza ai, hapana.
Unasema ai, uko wrong bro.
Hiyo ni roho kweli? Ai, unajaribu kusilence zako karo akaendi. Ilikuwa hivyo mpaka nikasema hii ni kitu crazy. So nilikuwa church first service nikisikiza Pastor Morris akipreach hiyo kitu. So mimi na nikatoka first service ikaisha, nikatoka, ndio huyu mimi naenda bank. The whole time nafikiria, naona ai, ama mi ni wazimu juu mazee hii do nimesave kuje nisaidie kutarmac, alafu naenda kutoa do yote niweke kwa envelope niende niache kwa altar. Hey, ilikuwa nini, lakini nikasema, "God, juu wewe ndio umesema, mi nitafanya hivyo." So mi nikaenda kwa ATM, nika withdraw all, kila kitu nikaweka kwa envelope. My friend, mpaka hiyo fare ya kwenda nyumbani sikuaga nayo, chakula ya kukula hiyo siku sikuaga nayo. Niliweka pesa kila kitu kwa envelope, boom, ndio huyu mimi vwa nimerudi JCC. Second service imeanza. Hata I think ilikuwa either ilikuwa praise and worship inaendelea ama kitu inaendelea. Mimi ndio huyo mimi mazee, nimepita aisle hapo katikati, naenda kwa altar na envelope yangu ya pesa yangu yote, nikaenda nikaekelea kwa altar pa
We.
Umeekelea kwa altar mpaka una breathe, uko zile za nimefanya hivyo yani. Alafu Msee nikitoka sasa, unajua mi nilikuwa nakaa niweke do kwa altar nitoke niende. Nikitoka nikienda home, nikitoka ukienda kwa altar, ukitoka kwa church, mazee ndio najiuliza ni wana gani nimefanya yani. Yani pesa yangu yote, hata fare sina, hata chakula sina. Nimeacha kwa altar. Na nikatoka church. So niko hapo hata sina fare ya kurudi nyumbani. Church ilikuwa Parklands, mimi nilikuwa naishi Mlango. So either ilikuwa nichape kalesa, hiyo siku sijakula, sina any. Boss, lakini testimony inakuja hivi. Juu nilitoa faith yangu kwa hizo do nilikuwa nime ati zinanisaidia kutarmac, nikaweka faith yangu kwa God. Mi nimetoka hapo church hapo nje, msee tu from nowhere ananiambia, "We ni aje, kama nikubuyia chai na mandazi." Boss, huyu msee alibuyia chai na mandazi, mi hata sijamwambia kitu, hata sijamwambia sina ene. Ambia chai na mandazi, ananipatia fare ya kwenda nyumbani. Mi nakwambia kutoka hiyo time God ameprovide, sijai lack. Kutoka hiyo time niliacha envelope na nikaacha pesa zangu zote kwa altar. God, sijawahi lack hata kidogo. So umesikia, yani from nowhere God through, because ya mimi kuchukua hiyo step of faith na kufanya hivyo, God alifungua door hata sikuwa najua inaweza kuja juu. Ile scholarship nilipata ya North Dakota State University ilikuwa North Dakota State walikuwa wanafanya kazi na North Dakota Trade Office. So ilikuwaga scholarship ilikuwa ya Russian Ukrainian students only. So haikuwa anything kudo na Mkenya. So ile kitu ilikuwaga ni North Dakota iko landlocked. Alafu North Dakota you produce a lot of oil seeds. So walikuwa wanatakaga wachukue students from Russia na Ukraine, wanajaribu create markets. So waone vile wanaweza export vitu zao to those countries, to those European countries. So ilikuwaga hiyo scholarship walikuwa inaita export assistance program. So unakuja wanakuconnect na a farmer in North Dakota, alafu huyo farmer mnafanya kazi na yeye. So mi namsaidia kumarket products zake internationally. So mimi God alikama akaniconnect hivyo tu yani. So nilikuwa nimemeet wife yangu, but hiyo time hakuanga wife yangu, tulikuwa tuna date hiyo time. So God, vile God aliniconnect na hiyo program shule, so mi nika reach out to shule. Shule wakasema tunaweza kupatia opportunity na hii program, but juu mimi hii program haikuanga geared to African students. Hii program ilikuwa geared to au European students. So wakaniambia, takwambia tutakupatia I-20. I-20 ndio form wewe upati yangu unaenda nayo. So ukiapply shule, alafu apply shule, ukituma application kwa shule wakukubali. Wakikubali, hiyo process yote juu ukiapply wanakuichanga ma statements na nini, lakini juu mimi ilikuwaga
Daddy, can you come? Daddy, can you come?
No, daddy can come right now, okay?
But I'm stuck on there.
Yeah, mazee, tuna keep show, acha tukuwe na ka small break hapo. Sijui kama umekuwa seti tena, turudi tena. Yeah, unaweza sort kidogo hiyo story alafu tutakuja. So guys, make sure you subscribe to our YouTube channel. Tukifanya show huwa tunakuwa na vikwazo vikwazo hapa na pale, but it's family, man. This is an easy show. So thank you so much for watching this show. Mazee, tunapata hiyo story bazee ikiwa ya Owen. Wase wanakuanga wanauliza, how ulikujaje US? Hiyo ndio story tunaendelea kuipata hapa hivi. So yeah, thank you all, everybody for all your support. Yeah. Mmekuwa mkitusupport kuanzia mwanzo mpaka tunakiendelea na tukigrow, tangu tukuwe na one subscriber. So yeah, thank you so much. Yeah. Kila mtu ako na story yake na haimaanishi ya kwamba hiyo ndio story yenye kila mtu anaweza pitia. Everybody has their own story. Yeah. But I believe hii story itaweza kukusaidia pali uko, hata kama uko US bado. Yeah, ni story itakujenga. So yeah, keep it here. Yeah, tuendelee kusupport, tuendelee kusupport. Yeah, alafu tunajua inakuwa vipi. So please make sure you subscribe.
If you're new here, you're most welcome. This is the right platform for you. We talk about life in America, tips on how you can come, and many other things. So sahii tuna feature story ya msee mmoja anaitwa Owen. Alikuwa amekuwa on a short break akideal na his offsprings. Yeah, well. Karibu sana bro. Welcome back.
Asante, asante. Asante.
Yeah.
So yeah, ilikuwaga watoi siku hizi wana nini? Juu unajua Yeah.
Wako na right zao.
So yeah, alafu nafanya job home. So na nini, saa ingine wanaingiaga ukiwa kwa Zoom call. Especially ukiongeaga sasa hiyo unaongea na president wa kampuni, unastukia
Mtoi ameingia.
Mtu yeye ameingia.
Na hiyo story pia tutakuwa naificha hapa because later on nitakuuliza the challenges of bringing up kids hapa America. The challenges and the good also, not just the challenges of kulelea watoi hapa America wakiwa na their rights.
Hapa America. Juu huwezi wa nini, unajua saa ingine ndio watu wai wako important. Unajua una priorities wewe pia in life Lazima uweke priorities kwa familia kwanza.
Yeah, very very important. Yeah, so bado turudi nyuma ya watoi, tutakam baadaye.
Yeah.
Umekam sasa, umepata hiyo scholarship, umekuja America.
Scholarship. Yeah. So Yeah, so nini, North Dakota State wakaniambia juu scholarship si ya hii scholarship haikuwa geared to African students.
Umekuja America.
So wakaniambia wanaweza nipatia chance, lakini watanipatia I-20, ikiwa na degree. That means ukiwa na degree uja declare unafanya nini. Wakaniambia hivyo ni kwa sababu tunakupatia tu chance. Wakaniambia wewe ukienda upate visa, ukuje utuambie umepata visa, tutakupatia scholarship full na kila kitu. So unajua mi wamenipatia I-20 na nini, na wakaniambia scholarship iko pending, lakini watashow wako nikipata visa watanipatia hiyo scholarship. So unajua hiyo ndo kitu tu mimi nilikuwa nataka. Mlango hiyo wamefungua tu ka crack tu kwa mlango. Hapo ndio nikajua God haezi toa kitu kaa hii from nowhere. Akuje tu bila reason. So mimi nilijua God hapa amenieka as in amefungua hii mlango, na kama hii mlango ni yangu, hakuna mtu anaweza funga hii mlango.
Atafunga.
Hata US Embassy hawezi funga hii mlango. So mimi nipata I-20, kitu ya fao ni unajua unaenda una schedule appointment na US Embassy. So mimi nika go through, nika schedule appointment. Sasa si alafu unajua mazee hizo time hakukuaga internet, haikuwa open hivi iko saa hii ati design unaweza enda mahali usikize ukienda kufanya student visa interview, hizi ndio maswali wanakuuliza, utakuwa prepared hivi. So mimi sikuanga na resources any. Ile kitu tu nilijua ni watahitaji bank statement. My friend, bank statement mimi sijui mtu ako na pesa anaweza nipatia bank statement ati niende nionyeshane US Embassy. So mazee niko hapa, lakini najua God umenileta hapa. Najua God umenileta hapa, mimi naenda na confidence ya Mungu. Unajua Bible inasemaga the spirit inatupatia, haitupatii the spirit of timidity na inatupatia boldness na sound mind. Mimi najua hii interview naenda na boldness na sound mind. But before interview niende, mimi nilichapa 40 day fast. Yeah? Juu nilikuwa nataka nikiingia hiyo embassy naingia na ammunition enough kunini kupata hiyo kitu. Kupata hiyo kitu. So ni budangu, but then siku grow up na budangu. That's another, so budangu alikuwa na other family. So si tulikuwa the other family. So mimi nikamwambia budangu, si unisaidie na bank statement juu mimi sina ene, mimi siwezi. Huu nakumbuka pesa yangu yote by then nili withdraw, nikaacha kwa altar. So saa hii siwezi patia na bank statement yangu juu hata haina ene. So naambia budangu sinipatie, sinisaidie na nini, nisaidie bank statement. So mimi nadhani budangu at least atakuwa na kanyamo. Pute bank statement bana, na iko na 5000 Kenya shillings. 5000 Kenya shillings bana, hata iwezi, sijui 5000 Kenya shillings hata sijui itakufanyia nini bana.
Yeah, $50.
Itakufanyia nini Amerika? Itakununulia suitcase ya kuenda America, lakini haiwezi kununulia Ama kitabu moja ya kufanya course moja. Lakini so mimi ninajua haki ya nani. Mimi siku ya interview na approach. Mimi ile kitu na count on ni roho.
Yeah.
Nasema God, mimi napenya, nikipenya pale napenya na wewe.
Yeah.
Yeah? Pale nikiingia naingia na favor yako. So mimi siku ya interview ikafika.
Yeah.
Hey, tu page tutatu, bank statement, nimeingia pale na passport na documents zote. So si pale ni kwenda kungoja.
Yeah.
Unaenda pale embassy, unaingia, una sign in, una nini. So katika hiyo harakati unajua unaonaga watu either watu wakiingia na watu wakitoka. Coincidentally aki mimi nilikuwa wase wote walienda mbele yangu walikuwa wanapita na tu pink slip. Kama hujui pink slip ni nini, that means umedeniwa visa.
We.
So baze niko zile za guy, alafu nikicheki wase wako na ma documents.
Ma files.
Unaona mtu anatoa bank statement, anatoa kitabu. Iko na page 3. Page 3 ngiri 5. Mimi najua nikiitishwa hiyo watata hawezi nipatia hiyo visa. So mi pale mimi na guy, ushaiogopa before uende kufanya interview. Juu haujui, as in hauna hope. Lakini mimi nasema God, mimi nimekwama na wewe.
Yeah.
Hapa ni mimi na wewe. So si ndio huyo mimi nimeitwa pale kwa counter. Ameitwa pale kwa counter nini, wanauliza hizo wanataka kujua wewe ni nani, wanauliza zile basic questions. Na kitu nimekam kurealize ni ukienda interview na student visa, interview yako wanakuulizanga maswali mob sana kuliko hizi green, hizi nini, hizi visa zingine.
Yeah. Uh-huh.
So maze nimeenda pale, huyu msee tu, unajua mi ile kitu nilikuwa najua, mi ndaangalia huyu msee kwa macho, niko na boldness ya God, najua nimekuja na ma angels, najua God ako na mimi, hii kitu lazima tupate.
Yeah.
Huyu msee aliniuliza, mbona unataka kuenda US? Hiyo ndio swali nilikuwa nimengoja aniulize. Juu mimi vile aliniuliza hivyo, mimi nipatie testimony yangu.
Yeah.
Testimony yangu vile mimi niligrow in poverty. Vile ilikuwa nini na knock kwa milango za watu kubeg for food. Wengine wanakupatia, wengine wanakufukuza, wengine wanakufanyia madharau. As in kugrow through life na hiyo mazee. Unajua unakunywaga ile maji ya river juu tap mko nazo lakini hazinaga maji. So zile tap za Kenya kama watu wengi wako kwa hiyo nini.
Ni maridadi.
Tap zilikuwaga hapo kama decoration.
Yeah.
So maji tulikuwa tunaenda kuchukua river ingine ilikuwa inaitwa Nyongara hapo. River ingine maze source yake ilikuwa nini? Kichinjio. Si unajua kichinjio ya Dago?
Naiona.
So ujue hiyo waste yote inaenda hapo. But hiyo ndo maji tunapata. So ilikuwaga maji ni kuboil. Na kitu maze na maji ya kuboil, unajua maji ya kuboil na itoangi kiu.
Hainanga taste.
Mimi by the way, mimi ile siku nilikunywa maji safi haki, unasikia ni kama hata nini? Heaven imefunguka mazee. Juu kuzoea kunywa maji boiled mazee haina taste, alafu pia haitoi thirst. So lakini kugrow up na hiyo nini, kugrow up na poverty. Mimi nipatia umsee, sasa nampatia story. Namuendeza vile nimetoka mali nimetoka. Vile hii church ilikam ikaniunganisha na sponsor America. Akanisaidia nikaenda mpaka kampo. Mimi namwambia mimi, yeah, mimi ndio the first person in my family ku graduate high school. Alafu nikaenda college na nikamaliza. So mimi namwambia the reason mimi nataka kwenda hiyo university.
Yeah.
Nataka kwenda hiyo university juu nataka kulearn hiyo higher education. Nataka kulearn hiyo higher education inisaidie nikam nitoe, nikam ni change history ya familia yangu. Mimi nilikuwa namwambia mimi nataka ku break hii generational cycle out of my family.
Yeah.
Najua hii education yangu nikienda US itani empower kukam ni erase poverty from my family.
Yeah.
By hiyo time nimeambia huyu msee, nimempatia story yote ya vile life yangu nimegrow. Nikicheki huyu msee machozi zimedrop huku. So huyu msee I think ilifika mahali story ikamtouch mpaka akasahau alikuwa anafanya interview, anafanyisha interview. Mimi nikikam kumaliza story, huyu msee hata hakuwa nani, unaona ile msee amelia mpaka na nini, mi ile kitu hata hakuniuliza swali lingine, aliniambia, I'm cheering for you. Come for your visa on Thursday.
Yeah, hiyo ni ile time visa ulikuwa unaambiwa ukujie siku ingine.
Yeah.
Yo, so aliniambia, "I'm cheering for you. Come for your visa on Thursday." Buda, mimi page yangu tatu nimeshikilia hivi ya bank statement. Miguu ziko
Au kuitishwa.
sikuitishwa, ameniambia hivyo. Hata ushaiona msee uko timid, umeambiwa hivyo, yani ni kama hujasikia lakini umesikia. Amekwambia umepata visa lakini hujasikia. So mimi niko timid saa hiyo, umeshake, yani uko na kifeeling kingine hata sijui ni aje. Wewe unataka tu utoke tu kwa hiyo nini, asi change mind akwambia ati hebu kuja, hebu sikukuuliza bank statement.
Utoke mbio.
Mimi vile aliniambia hivyo, mimi nilichomoka mzee, umejishikilia saa hiyo. Vile nimetoka hapo nje, aki nguvu imeisha. Nguvu imeisha, mimi nimejishika juu. Unajaribu kuimagine una shake saa hiyo. No, nini imefanyika? Life yangu imebadilika.
Wow. Ulikuwa ushatoka nje ya Kenya before then?
No, sikuwahi hata panda ndege. Hiyo ilikuwa ndege yangu ya kwanza, ilikuwa mara yangu ya kwanza kutoka Kenya.
So ukakuja America, ulikuja shule direct ama ikakuwaje?
So nikakam, vile nilikam, oh yeah, alafu mazee, so umepewa visa nini, sasa ni kuanza kuprocess, alafu juu mazee hatuna do boss. Mi pale unajua nilienda na favor ya God, si ati nilienda ati juu nina do. So umepata visa, alafu sasa shida ingine inaanza, sina tiko ya kuenda America.
We.
Sina tiko yeah. Alafu after kupata visa nikapiga ya shule, shule wakasema sawa, tumekupatia full scholarship, uko sawa, wake up. So wameniambia come, shule inaanza hii siku Januari. So mazee sasa hii ni stress, nitapata wapi fare ya kukuja America? Boss, nini, mother akajaribu kuitisha kamchango, watu wakachanga. Lakini sasa watu wanachanga tu 50 mbao, unajua kama hujui watu wako na pesa, my friend. Ushaenda mimi unajua saa ingine mukumbukanga vitu zingine nasema yenyewe God saa ingine we ni mfani sana yani. Ushaona mchango mazee, watu wanatoa mbao 10, 50, yani boss, hao watu waoni naenda Amerika yani watokelezee. So after mchango
Watu ni 500 lakini wamechanga 1K wote.
Raundi mbili za mchango. Unataka kujua round mbili za mchango, by the way, ile hiyo do walichanga ingeninunulia tu suitcase na inibakishie $5 ya mfuko kuja America. Sasa tiko sina tiko. Mungu ni nani? Mimi nakwambia ile do niliacha kwa altar. God amecome through, mzungu from nowhere. Tumeanza kuchat na yeye, namwambia nakuja America, nakuja kusoma but sina fare. Hivyo nasikia mzungu amenichapa, ananiambia, "Ah, fare ni pesa ngapi?" Naambia nitaenda kuangalia nini Turkish Airlines. Naenda Turkish Airlines wakaniquotia hii fare. Hii fare ni hii pesa. Nikamwambia, akanitumia. Pap!
Ala.
From nowhere nimepata fare, my friend, na ngovo yangu, $5 yangu na suitcase nilibuy. Ndio hiyo nimeanza safari America. Ndege, mara yangu ya kwanza kupanda ndege ilikuwa hapo.
We. Ilikuwa kukuja ng'ambo America.
Kuja hapa ng'ambo. Buda.
Hey, hey.
Yeah. So nimeland sina.
We.
So hii ndio nini. So nini yangu nililanda, I think sijui kama land ni Chicago, either Chicago ama JFK. Alafu kutoka hapo nikaenda Denver. So Denver, udem wife yangu saa hii currently tulikuwa tuna date saa hiyo. So vile nililanda hapo nini Colorado, nikabaki na familia through Christmas. So juu nilitoka home nini December 14th, nikaland Denver, alafu wakanichukua wakani nini, nikakaa nao through Christmas. Alafu ndio Januari, so nimefika, fare yangu ilikuwa inanifikisha wapi? Denver. Nafaa kuenda shule Fargo, sina fare ya kuenda shule Fargo, sina gari, sina ene, niko na tu na $5 pocket money.
$5 haiwezi kufanyia any
Ah, hiyo haiwezi.
So yeah, wife ndo alinini akaniambia, by the way, wacha hiyo time hakuanga na ene. Wife yangu hakuanga, alikuwa amemaliza shule. Unajua ma college students wamemaliza, hana nini, hana do, hana do.
Hawana kakitu.
Yeah, akaunganisha savings zake akanibuyia tiko ya kwenda. Yeah.
Sa hiyo mlikuwa mmeoana ama mlikuwa tu mna date?
No, tulikuwa tuna date tu, tulikuwa tu tuna date.
Online.
Ilikuwa online, no, so tulimeet on a mission. Walikuwa church yao walikuwa wamekuja Kenya, akafanya mission work nao pale hivyo ndio nikaangusha kizungu. Unajua sasa hiyo ile kizungu ya kuomba maji hiyo time, lakini
You were watching, you were praying and watching at the same time.
yes, hapo ndio unasema saa ingine ukitumikia Bwana saa ingine ni poa unakuwa aware in the spirit. Juu saa ingine unajua roho anaweza pita na kama wewe umezubaa na unatumikia Bwana usione.
Utapitwa.
So saa ingine ni poa hata ukiomba unaomba na macho moja wazi.
Yeah.
Juu unaweza sikia roho amepita chwa na ujui.
Na ujui.
So mimi niliona roho amepita chwa.
Makosha.
Ala, mimi nikasema ndio baba. Ndio baba.
Ndio baba.
Ndio baba.
Chochote usemacho mimi ni nani?
Yeah, ndio baba. So yeah, hapo ndio so tuliongea, by the way tuliongea kidogo, alafu after juu hiyo mission ilikuwa 2 weeks, lakini tulipata naye one week. Akarudi America. So unajua ni ile we hauna hizo akili. Wewe uko na huu ni pen pal. Unajua ile mtu wa America best yako mnaongeaga Facebook. So wife yangu anasemaga ati yeye alirudi Kenya juu roho alimwambia arudi for 3 months kuvolunteer. Lakini nafikiria kuna dose nilikuwa nimeangusha, kuna lugha hapo ilikuwa imeanguka hapo heavy heavy, ilibidi mpaka arudi ya confirm.
Kuna hidden agenda.
Let me confirm kama
Alishindwa ni nini hii imenigonga?
yeah, nini hiyo ama huyu ni mubabazi wangu, lakini alisema alikuwa amekuja. Alikuwa amesema
Muulize tena, muulize ya confirm nini alikuwa amerudia.
no, by the way, tukipatianaga hiyo story, yeye hupatianaga ile story. Yeah. Yeye alikuja hapo juu God alimtuma. So akakuja kuvolunteer 3 months. Hapo sasa ndio tulianza kudate. So alafu arudi America. Rudi America, hatuna njia, huyu ni student, hana do. So I think perception wasee wanafikiriaga kila mzungu ako na pesa, but hiyo si reality.
Si kwa ground haiko hivyo.
Kwa ground vitu ni different sana. So amerudi hapa mazee, ile kitu tulianza ni long distance relationship. Long distance relationship one year. January, so nilikuja US December. January tuna chat. So hiyo nilikuwa University of Nairobi pale hivyo, sijui hiyo building ilikuwa nini, but hapo kulikuwa na macomp room. Unajua nini, unaenda kwa nini? Unaenda kutumia kompyuta za shule. Alafu internet hakukuwaga na high speed internet, my friend. Alafu ni hizi zile siku za Skype. Ile siku unaona mtu nusu hivi. Mkianza unamuona hivi, alafu after 5 minutes ishakuwa hivi juu mtandao hakuna. So ile picha ulianza nayo ndio utakuwa una imagine yeye juu ya.
Ni yeye bado.
So mimi tukiongea na yeye, tukiskype na yeye hiyo Januari 2009, God akaniambia utamuona December. Mi relationship yangu na Mungu imekuwa interesting mazee. Unajua saa ingine ukiwa poor, mko hapa na Mungu hivi, umeshikilia God hivi. So God ameniambia tutamuona December. Hatuna hana, unajua mzungu hana ene. Hata hizi nilipia fare ya kukuja Amerika. Alafu sasa God ameniambia hivyo, anataka nimwambie ati tutaonana December. Alafu na ikikataa aanze kuona wewe ni Mungu gani huyu unasikianga huyu. Anakuambia vitu haziko. Mimi nikasema God umeniambia, yeah, mimi nikasema God umeniambia hii kitu.
Nakwambia vitu haziko.
Mimi ndamwambia. Kama ni kuaibika ni sawa. Mimi ndasema hivyo juu wewe umeniambia, mimi namwambia. Mimi nikamwambia by the way God ameniambia ndakuona December. Akaniangalia, sijui kama hata unaona ile msee uko zile za ai. Unaona saa ingine unasemaga tu vitu hata haziko. I think alifikiria umse tu anaongea. True to that, December 14th ndio niliingia ndege ya kukuja America.
Nikamuona hiyo December. God,
We, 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 we.
God, God ni true, God ni true, God ni true mazee.
Sasa hebu nikuulize some of the cultural differences zenye zilikukuta hapa America. Umetoka kule maji uliniambia unakunywa mchanga imetoka nini? Imetoka kwa kichinjio.
Alafu mazee una land America.
Ehe.
Guy, alafu acha nikwambie. Unajua by the way, ka hujai kanyaga ndege, kama hujai travel mazee, kuna watu wanakuambiaga vitu una believe. Jo, huwezi doubt. Hauwezi doubt.
We.
Mi kuna msee alikuwa anatupigianga story ati yeah, kuna time wanapandaga ati ukiendaga ndege huko juu kuna ma stopover. So anakwambia unaona vile Modern Coast, ukiendaga Modern Coast wana stop hapo Voi, watu wanakojoa alafu ma snacks, alafu wanarudi kwa basi wanaenda.
Yeah.
So kuna boy alikuwa anatuchengaga tukigrow up ati kwa ndege kuna kuanga na stopover. Ati pilot anaendaga na park ndege, watu wanatoka wanakojoa, wananunua wase mamiwa nini ma snacks, alafu pilot anaita watu wanarudi, mnaendelea safari.
Mnatulia. Wamama hii upande, wamama wazee hii upande.
So mimi niko kwa ndege, mimi niko kwa ndege.
Ni vizuri kupanda vitu, ni vizuri kupanda ndege.
Mimi wazee niko kwa ndege najaribu kufikiria hiyo story, niko zile za ai, hakuna vile wewe mtu ati mi by the innocently nilikuwa nangoja nione kama pilot atasimamisha ndege tushuke stop over.
Yeah.
Ai, lakini ukiangalia hapa ni wapi? Hapa ni wapi mtu anaweza? Saa ingine unajua ukiangalia ukiwa kwa ndege uangalie clouds hivyo zinakaga. Pengine ni ukweli. Kuna stop over. Lakini haikustop.
Yeah.
The other uongo nilikuwa nimeambiwa. Unajua wakisemanga saa ingine America ni land of milk and honey, unachukulianga hiyo kitu literal.
Ehe, ehe.
So mimi at the back of my mind kuna vile nilikuwa nafikiria pengine ni ukweli.
Mhm.
Pengine wanaitanga land of milk and honey kwa sababu mariver zao kuna mariver za milk na zingine za honey. Ni stupid kusema hivyo, lakini kama hujaiona na usikiaga hiyo, mi hiyo statement nilikuwa naichukulianga literally. Na si ati mimi nilikuwa danda ati nili grow up bundus nini, lakini ni vile watu wengine wanakupanga, lakini kama hujai enda mahali haujui kitu.
Yeah. Mhm. Hauwezi jua.
Yeah, mimi najaribu kuangalia nikiwa kwa ndege hizi yani hizi, hapana, hapa hakuna maziwa na hakuna asali. So nimeland, nimekuja Denver, nini ya fao ni nini, girlfriend yangu saa hiyo, now my wife, walikuwa so juu Christmas tulispend pamoja kama familia.
Yeah.
So hiyo siku nimeland ndio wakanipeleka dinner.
Mhm.
My friend, unajua mkahawa yangu ya kwanza America ilikuwa nini?
Ilikuwa gani?
Cheesecake Factory.
We le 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 le.
Cheesecake Factory, sijui kama niko na hii hapa kitabu.
Yeah.
Menu ya Cheesecake Factory unajua inakuanga hivi kama hii kitabu yeah, hivi.
Inatoshana hivyo, ni big.
So mi wamenipatia menu. Kitu ya kwanza niko zile za ai boss. Ai, hapa kunaendaje? Mimi mazee na cheki menu naenda nikifungua hivi mapage. Bana, unacheki vitu zingine ati Cajun jambalaya. Boss, mimi Cajun, mimi Kenya nime grow up, mkahawa zetu menu ilikuanga kwa wall hapo.
Hata hakuna kwa waiter anajua yote.
No, ile ni kibandaski anakuanga ameandika hapo na chalk.
Ah,
Na unajua juu kama ni ng'ombe.
yeah.
By the way, wakiandikanga hapo ng'ombe si ng'ombe. Unajua ng'ombe kama unajua karara, unajua chai karara.
Ni nyama ya ng'ombe. Eh.
Nini? Mchele madondo, mchele chapati, mchele dengu, mix.
Yeah. Na tena waiter akikuona anajua nini unakulanga.
As in,
Asha kama ya juzi.
bas, bas, bas. Na chakula, ile chakula imeandikwa ndio chakula utapewa.
Yeah.
Sasa hapa mazee, huu mtu akuja ati quesadilla, sijui na sasa hata ujui, sasa hata ujui kupronounce ati quesadillas.
Quesadilla.
Quesadillas na boss ni nini hizi? Kitabu unafungua hivi mapage unashangaa kwani ni mimi nikaanza kusweat. Mimi naanza kusweat, hao watu wana expect mimi nifanye, wana expect ni order nini haki?
Yeah.
Ai, mimi mpaka nikaangalia nini sister in law wangu nikamwambia, "What do you enjoy eating here?" Akasema, "You can, yeah, everything is pretty much good here. You can get Cajun jambalaya."
Waiter alikuja akamwambia, "Unataka nini?" Ah, Cajun jambalaya. Hiyo ndio niliitisha kwa sababu hiyo ndio kitu niliambiwa.
Shida ukishasema hiyo, waiter tena anaanza maswali zingine juu ya hiyo kitu tena. Anakuuliza Anza kuuliza maswali kama ukijibu hiyo swali anakuuliza kitu ingine.
Anaanza kuuliza maswali bana. Side, side Bana.
Sasa unashindwa hii ni lugha gani anaongea?
Ama unaenda kwa hoteli bana, unaitisha steak, wanaanza kuuliza, "How do you like your steak? Eh? Rare, medium, well done." Uko zile za mi nataka nyama. Unajua Kenya ukienda uchome uitishe nyama ya kuchoma, mtu akuulizangi ati
Hakuulizangi type gani. Sasa huku ukishasema well done anakuuliza with pepper or with onions, unasema with onions.
unataka tuchome hii nyama aje?
Ukisema with onions anakuuliza hot onions. Yaani swali zinaendelea kuincrease. Unasema hata heri ungejibu swali ya kwanza.
Bana. No, ama juu alileta kitu ya kwanza, no, alafu anakuuliza sides. So hizi salad kwanza achana na salad. Unajua sisi sukuma kila kitu na kwa Kenya kila kitu imepikwa. Sukuma everything imepikwa. Mimi mara yangu ya kwanza kuona nini bana? Kuona watu wanakula nini cabbage na spinach mbichi na manyanya zimewekwa pamoja.
Mbichi. Nyanya zinakucheki.
Bana, juu hiyo ndio kitu wanakuuliza. Do what kind of salad do you want? Do you want a house salad? Do you want a Caesar salad? Alafu unakuuliza, "What kind of dressing do you want?"
Sasa hiyo ndio nakwambia hizo restaurant ukijibu kitu moja imeletea swali zingine tano.
Fresh zile.
Heri ungejibu.
No, alafu unaorder entree. Alafu ukioda entree wanakuuliza sides. Ah, wacheni, leteni chakula nikule, wacheni bana. Ai. Ati this comes with two sides. Ai. Boss.
We.
Ah, but, no, but mimi yeah, ilichukua time kukam kuzoea kuorder.
So what are,
Hiyo ndio hiyo by the way inakuaga.
yeah.
Hiyo inaweza kufanya ukuwe nini, ukuwe flustered kila mahali kwa sababu ni noma. Hiyo ni culture shock.
Hatari sana. So what are some of the other culture shock?
Vitu mob mazee.
Sorry.
Wa. Na unajua mazee mpaka ukienda kwa grocery store for the first time.
Yeah.
Man, yani unakuta kila kitu iko na like four five different types of brands na nini of the same thing.
I know. Mpaka maziwa. Mimi nilikuwa najua UHT na maziwa ya ng'ombe na ya UHT ilikuwa ya matajiri.
Yeah, pale yani unajua, ndio.
Ukikuja huku unapata maziwa kama 39 ama 100.
Alafu unaenda pale mazi unakutana na mabrands mingi, sasa unashangaa nini? Unakuta mazi kuna vitu zinaitwa nini half and half, kuna aish my friend,
Eh. Kuna 1%, 2% whole milk, kuna cultured, sijui kuna
cultured, kuna boss, yani unaingia hivi, mi nataka kitu moja, unaenda kuchukua mkate, unakuta yani unaweza mkate, unajua kila mtu Kenya ananuanga either we ni mtu wa Superloaf ama kitambo ni Elianto.
yeah.
Ilikuwa
Mpaka ati zero potassium, mkate ya zero potassium sijui.
Progress. Yeah, no, unakuta kuna mkate ya nini ya potatoes, kuna mkate guy. Alafu no maziwa. Ndio hiyo maziwa. Kuna maziwa ya almonds, kuna maziwa ya rice.
Sijui oat milk, sijui nini.
Yeah, whole milk 2%, 1%. My friend.
Ah!
Yani options na nini? Na nini? So ile kitu ilikuwa culture shock kubwa ni Kenya, especially kama umegrow kwa umaskini.
Yeah.
Hauachangi food kwa plate. Kwa sababu ukiacha food kwa plate, my friend, utakumbuka hiyo food ile time uko njaa.
Ehe.
Hiyo time iko njaa ndio unakumbuka, guy, kwani nilionyesha Mungu tumbo vile niliacha hiyo food. Ni kama hiyo food inaweza kusaidia saa hii, yani ile food uliacha kwa plate itakuja kukuhaunt ukiwa njaa.
Yeah. Yeah.
So hapa mimi policy yangu ni hivyo. My friend, unajua niligain 40 pounds the first 3 weeks in America kwa sababu nilikuwa namaliza kila kitu.
Yeah.
Guy, hiyo ni culture shock kwa sababu hapa watu by the way, ukiuma kitu na ikupendezi, si lazima ukule.
Umewachana nayo hiyo.
Yeah, ni culture hapa by the way. Unakutaka msee anaekewa hivyo chakula na kula nini mara tatu, anaacha kila kitu. Yaani design sisi tumezoea ukiwekewa chakula unamaliza.
Yeah.
Hapa na hiyo ni kitu by the way ilichukua a while kukam juu nani familia ya wife walikuwa akiniambiaga, "Please tell me if you don't like it.
Kwa sababu wakikupatianga food na utaki, wewe policy yako maliza kila kitu. So boss, unakula kitu hata utaki. Umeuma.
Unaona unashindwa hii ni nini nimekula?
Unakula ndimu, my friend, na sasa hiyo ume smile hivi. Yeah? Yeah, is it good? It's good. It's good. Unamaliza.
I think nilistuka sana kuingia church nikaona watu wavaangi masuti bana kwa church bana.
We usiongee kwanza mambo ya kanisa yani. Unajua, so the other ni nini juu Compassion actually wako headquarters zao ziko hapa Colorado Springs. Yeah. So iko ofisi yao iko like 20 minutes from where naishi. So vile nilikuja hapa, one of the things nilianza kufanya ni mu travel all over the US nikiambiaga watu about nini Compassion na vile ilinisaidia jaribu kunini ku raise sponsors wasaidie watoi. So nini, no, nilikuwa nataka kusema nini? Ndio nimepoteza
Umepoteza reda.
train of thought. Kuna kitu ulikuwa nasema na point yangu. Oh, kanisa.
Church.
Church. So unajua nini zao mingi unaongea kwa church. So mimi kitu culture shock ilinipiganga ni juu nimetravel all the states in America, nimetravel mara mingi sana, nimetravel for over 12 years. Yaani unaenda kwa church, alafu so sato pasi anakwambia, "Oh, let's go have dinner." Mnaenda ku have dinner na pasi. So si wewe unaitisha hapo kanini kako, unaitisha kasoda kako, maji. Alafu nasikia pastor ameitisha kawine, mwingine anaitisha kawiski. Uko zile za sasa uko sure umeokoka?
Wait a
Ama tumekuja na pastor akaanguka? We Kenya ukikuwa hivyo, by the way, unajua hiyo itakuwa news kwa tabloids.
Ya, hiyo itakuwa hatari sana.
Na hapa ni hivyo. No, ile kitu ilinishtuanga sana. Kuna pasi moja nilipatanga alikuwa na smoke. So nilikuwa naenda kubonga kwa church yake. Nikiingia hivi kwa church, nimedrive rental, nimeingia hivi na cheki pasi ako hapo kwa, alikuwa church iko mlango iko huku, akatoka kidogo, alikuwa na smoke. Boss, niko zile za what? Hii America itakuonyesha maneno.
Unajua nilikuwa nishaandikwa church fulani. Tunaenda meeting ya nini ya sasa wakubwa wa church. Tunaenda kwa, unajua restaurant za huku zinakuwa na club opposite hapo kando. Yaani si club, wacha tuseme place unaweza kunywa sasa.
Ah, sawa, ba.
Kaa kabar. Sasa mazee tumemaliza, ukimaliza meeting ikishaisha saa 2 sasa wao wanaingia kwa bar sasa. Wanapiga vya kwao, wanamaliza hiyo shughuli. Inaitwa cultural differences.
No, hiyo ni culture, yeah. Na, lakini mazee America kuna vitu mob. Mi kitu, so in the traveling, ukitravel sana unakuta like, hii ndio kitu mazee. Unajua kuna time mpaka yani hizi unajua ma faucets hizi mataps.
Yeah. Ehe.
Kama kuna kitu inaweza kukuchanga saa ingine ni hizo.
Ni hiyo.
Very different. Boss, kuna zingine ziko unawevia hivi ndio zitoe maji. Zingine unawevia hivi ndio zitoe sabuni. Zingine lazima ufinye. Zingine lazima una nini hivi, una turn clockwise.
Opposite. Unajua ni opposite tena all the time. Si kama zetu za Kenya tunafunguanga ki British style.
Ama unakuta Ama unakuta kuna ingine ukiturn hivi ni cold, ingine ni baridi.
America kila kitu ni tofauti.
So my friend, nakumbuka one of the few times mazee nimeoga na nini na ile moto. Nashangaa bana. Kwani hawa watu wasikiangi wakichomwa na hii maji? Kwa hivyo nimesahau kunini kuweka baridi ndio neutralize ikuwe warm. Mazee nimechomeka.
Culture ya mfereji imesumbua watu. Kuna watu wamekosa kuoga one week, lakini anasikia aibu kuuliza.
Umekosa kuoga. By the way, juu umeshinda hapo mazee, unashinda hapo ukimanipulate hii kitu.
Haifanyi.
Haifanyi kazi, unashangaa. Hao watu waliniweka kwa mkahawa iko na taps hazifanyi kazi. Kumbe boss hujui. No, juu ziko very different sana. Ziko very different. Guy.
Hatari sana. Inaitwa tembea, kutembea kwingi kuona mengi.
Sana, sana, sana. We.
So job yako ya first ilikuwa gani hapa sasa US sasa?
So I think kitu poa na kukuja hapa kama student ni ili ni save kwa vitu mob sana. So one of the things, So nime nini, nilikuwa nafaa nianze shule, nilikuwa nafaa nianze shule Januari. Nilikuwa nafaa nianze shule Januari, so wife akanilipia hiyo tiko ya kutoka Denver mpaka Fargo. So mi nikaland Fargo, but nikiwa hapa hivi, hiyo the 3 weeks nilikuwa hapa before niende Fargo, nilijaribu connect na watu North Dakota. North Dakota ni baridi. Yani ukiwa Fargo, Canada iko like 3 hours away ama kitu kaa hiyo, si far. So kuna baridi ile most. Alafu Januari ni inakuanga winter, winter. So mi nilijaribu connect nione kama kuna mtu anaweza ni host. Kaingia kwa nini ya shule kujaribu kutafuta ma student mse tunaweza room na yeye ani nini before nilipe mshahara yangu ya kwanza nikubalishe nikae nisilipe hiyo nini ya kwanza. So nikapata Mkenya. Wakenya wako kila mahali. Kwanza aya, kwanza ado anyoba guy, guy, guy. Wako kila ukienda kona.
Kila place.
Mimi nimeenda Valdez, Alaska, nikakutana na Kimani guy. Nimeenda Valdez, Alaska, nimekutana na Kimani. Nikuenda Waikiki, nikapatana na Njoroge Waikiki, Hawaii. Ay, lakini Wakenya wako kila mahali haki. Everywhere. So nimesearch nimeona kuna boy fulani best yangu sana anaitwa Doc Mahero. Doc alikuwa msee, unaona au maskola ni msee ako academia, ako na degree kama 13. Huyu msee ndio nikamreach out, nikamwambia ni aje, mimi ni Mkenya, nakuja Fargo na sina place ya kuja. Akaniambia we come. We come, alikuwa anaishi na MUG. So akakama wakani host. So mimi nilikuwa nalala kwa kiti hapo hivyo kwa sofa yao. Ambia juu na crash nataka at least ndio juu mimi nikipata scholarship yangu ilikuwa naenda shule alafu naenda kazi. So before nini mshahara ianze kuingia, at least nianze kupata do ni figure out kama naweza nini play, kama naweza pata place yangu ama kitu kama hiyo. So nikaenda nikakaa na hao wasee MUG na Mkenya, tunakaa tu hapo hivyo. Wa UG by then watu interesting sana. So story mingi sana. But so nikanini nikiwa hapo hivyo God akaniconnect na kuna nani shosho fulani alikuwa connected na Compassion. Akasikia kuna a Compassion student anakuja Fargo. Aka reach out to another family akamwambia simhost huyu kijana, na huyu kijana aligrow up na Compassion. So hiyo family kanichukua. Hao ndio host family wangu. Unajua mazee, unajua God connect na watu. Hao ndio wasee walini host time yote mpaka until ni marry, nimalize shule nini. Alafu in the beginning hawakuwa wananilipisha any, bure. Wameniweka kwa hao yao, food, kila kitu. Wanani dropping shule. Alafu it's an old couple mazee. Nini hata umadha by then ni amekuwa instrumental kwa life yangu sana. Wako yani ni hawa wase ako sahii wako karibu 90s na bado wanaendaga biking. Wako active mbaya. Yani
Life tofauti sana.
Huyu shosho wako karibu 90 lakini anaamka ako kila siku wanaamka kwenda tizi. Yeah, but huyu mother juu madhangu haku make it kukuja wedo yangu. Huyu mother ali stand in kama my mom. So ile nini ile Yeah, ile mom Sundance ilikuwa mimi na huyo host mom wangu.
Time ya parents.
Ah, wasee mazee, God alini connect. Msee akukalisha nini mpaka after some point akaniambia, nikaona wacha tu hata nichangiange kidogo isikue. Unajua saa ingine wa Kenya tunapenda vitu za bure sana. Na ni poa pengine bana, mtu akikuhost saa ingine unasaidia, una chip in bana.
Rudisha mkono.
Courtesy.
Na bringing story ya host, hapo ndio watu huogopa kuhost wasee. Watu wamekuwa beaten once.
Na hiyo ndio kitu mbaya by the way. Na man, unajua una expect, sijui mbona gratitude inakuanga ngumu hivyo.
Hatujazoea ama hatujafunzwa.
Juu unajua unakuta
Kusema gratitude na sorry, yani inakuanga hatari.
Huyu msee amekuita kwake, amekuhost, sa ile hauna any options. Alafu after huyu msee kukuhost bana, unaenda ku air dirty linens zake out in public. Most of the people by the way who hostiwa, at the end of the day hiyo relationship waga ime Na hiyo ndio kitu nafanya by the way watu wengi wasihost.
Inakuanga imekati hata family.
Juu utahost msee akuje achukue family secrets zenyu aende ya spread kwa dunia mzima. Yaani badala ukuwe thankful huyu msee alafu mazee badala uone mtu anakuhost Huyu ni mtu very important.
Yeah.
Mtu anakuhost huyo ni asset.
Yeah.
Unafaa kumweka kwa asset column. Jua huwezi jua hii life, unajua ni baiskeli.
Yeah. Inaendanga round and round.
Hii life ni cycle. So unajua mtu kaa huyo, anything can happen in life, at least kuna msee anaweza pigia aniokolee.
Yeah.
Na hii ndio kitu pekee watu wengi hawaelewangi.
Yeah.
Msee akikuhost bana, kuwa mrespectful, but kuwa baze, kuwa nini, kuwa mtu nini, mtu unacheki ume nini, umesaidiwa, unakuwa na gratitude, unarudisha mkono, unasaidia kidogo, but pia respect.
Yeah. Yeah.
Unaacha
Although
hapo vile better than hata uli
Yeah. Though on the flip side pia kuna wasee pia nao kwa sababu wamekaa huku US wanaweza kakutumia vibaya, man.
mahost wanakutumia mbaya.
Wanaweza kakutumia vibaya because unaweza kuja hata na green card, but wajue huyu msee ako na green card na sisi hatuna. Waamue wewe ndio utakuwa mbochi yetu wewe, bro.
Wewe mazee, hata
Sina mtu wa kukaa na watoi, nataka kwenda party kiasi, wewe ndio utakuwa unashughulika na, lakini sitakuwa kufichulia hii hustle vile kunaendaga. Sasa
unakuwa tiketi yao. No, ni ukweli by the way, juu inakuanga sasa unakuweka kama
kuna wasee wameumia hapa pia ya msee kwa 5 years hujaitoka, ati unaambiwa utashikwa na karao.
wanakuweka kama nani yani, na hata alafu mi hata usikuje tena kwanza uongee story ya misinformation.
Yeah.
Ndio niko passionate by the way, mi nikiwa pale TikTok mutaka kudemystify hiyo hii misinformation, especially ya wasee wakikuja hapa US for the first time, upatane na wenyeji, wale maveteran, wale watu sinajua mi nawaitanga wale watu wale makimboi walikujanga 1990s alafu wakachubuliwa mara moja, hao ndio patiana mawaidha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mi nimekuwa hapa 30 years, ende ufanye hii kitu, pesa iko hapa.
Yeah.
Unakuta unajua hizi story tulikuwa tunasikianga tukiwa Kenya, ati msee anatoka Kenya akiwa engineer alafu anakuja kuosha choo hapa bana, na ni juu kwa sababu aliambiwa wewe anza, wewe fanya hivi, na unakuta huyu msee anamwambia sasa, wewe ukitoka hapo ingia CNA, ingia nursing, achana, abandon ile kitu yote ulikuja na ile foundation yote umeweka ati hiyo ati Kenya sahau, kwa sababu ati hiyo haiwezi kukusaidia, anza afresh, of which ni misinformation juu kuna reason God alifanya ufanye degree ulifanya Kenya.
Yeah.
Na God, I don't think God alifanya waste time yako kwenda kampo alafu kuja hapo usitumie any of that. Ni vile saa ingine misinformation, nakwambia fanya hivi. Mimi by the way, sina ubaya na ukikuja hapa unafanya your hands dirty, at least kuleka foundation. Kama ni hiyo CNA chapa, hiyo ndio iko available, chapa, lakini usichape hiyo milele.
Yeah.
Jijenge we nini, jisettle kiasi, alafu anza kufikiria long term. Hiyo ndio kitu watu wafikiriagi.
Yeah.
Juu madabo utachapa mpaka lini?
Yeah. Oh, yeah.
Unajua asset unakutanga, mimi ni accountant. Mimi ni accountant na kwa accounting kuna kitu inaitwa depreciation. Asset ukinunuanga kitu kama gari, una depreciate over time. So gari umenunua leo, saa hii iko worth 20K. Yeah? Ukienda 2 years later haitakuwa worth 20K.
Hata si 2 years, ukitoa kwa showroom imepunguza bei.
Ukitoa kwa showroom isha dip. Sasa the same thing mazee, ukichapanga si healthy, hakuna kitu healthy kama kuchapa madabo.
Yeah.
Mazee, ukuwa get life yako ni kuchapa tu madabo mazee, utakaa ugonjwa. Hiyo ni ugonjwa utajipatia kwa sababu una rest. Mwili inafaa kuwa na rest.
Yeah.
Sasa ndio hapo mazee unaanza kufikiria wisdom. Wisdom ni nini? Unaangalia future. Sahii ndio una struggle kuweka ka foundation, but unaangalia in the future, mimi sitaki kubaki hapa milele.
Yeah.
Na hiyo sasa ndio kitu hufunga wasee wengi. Juu unakuta you wait too long kunini kujipanga. Mpaka ile time unataka kujipanga unapata
Ulishapangwa.
ushapata watoi, life is so busy.
Yeah. Yeah.
Hauwezi pata hiyo time ya kuigo kwenda shule, hauwezi pata hiyo time ya kufanya hivi kujiendeleza. So ndio inakuanga very important ukianza.
Yeah.
Anza weka ka foundation, lakini kuwa umejipanga useme mimi sitaki kuosha watu for the rest of my life.
Ukuwe umejipanga.
Ni sawa nikiosha watu in the nini kuweka ka foundation, but mimi hii ndio passion yangu, ni nawezaje achieve hiyo passion yangu.
Yeah.
Alafu unajua America is a land of opportunity bana.
Yeah.
Hapa ndio mazee, hey, hii country bana.
Definitely. Ina mambo.
Hii country yani ng'ombe uko na 50 Different states. Wewe, mimi naambiaga watu Kenya inatoshana na state ya Nevada. So na kuna 50 different states in America.
Yeah.
Yani Texas ikikushinda unaweza funga virago ukuje Colorado. Colorado ikikushinda funga virago uende Washington.
Kuna place.
Enda Washington.
Yeah.
Kazini.
Na tunafaa tuishi kama wasee wa huku, by the way. Hawa wasee wa huku hawakuangi attached na anything. Msee anaishi kwa nyumba yake 50 years, atatoka bila kujali.
Ah, kwanza hey, bali yeah, mtu atatoka tu na anaenda.
Anatoka anaenda place ingine.
Yeah. Lakini hapa
Si tunakuanga so attached ati hapa ni kwangu.
No, ni juu saa ingine unapata unaweka foundation permanent bana. So just in case anything, we ikuwa ati haunaga option, si ati hauna option, my friend, options ziko na ziko mingi sana, alafu opportunity na kila mi huambiaga watu hata kama wewe passion yako ni kuchoma mitura, I'm very sure kuna vile unaweza jipanga uangalie market yangu ya wase wanaweza kula mitura za kuchomwa iko wapi, iko Kiambu ndogo hapo Dallas, si ndio?
Yeah.
Ufind a way ya kufungua biashara yako hapo close to the market na uta succeed. Yeah, do hapa tu tunapata mazee, ulitoka Kenya ukiwa hairdresser. Unadhani ati ukikuwa hapa hiyo itakuwa important? Hapana. Watu bado wanataka kushukwa.
Hairdresser, by the way, wanajenga pesa. Kushuka tu nywele kichwa moja si ni kaa less minimum $300.
Yeah, 300 hivyo unashuka hivi mtu piece 300.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini sasa ni misinformation ndio inaambia watu hapana, ati wewe sisi tunafanyanga hivi. Na kuna hiyo story ya hiyo nini, mimi muitanga herd nini, wazungu huitanga herd mentality, kama kondoo kufuatana hivi.
Yeah. Yeah.
Na ukiwekwa kwa hiyo nini, by the way ndo unajikutanga. Alafu hii America ukishajiseti na uende for a long time, kuchange ni ngumu. Juu sasa unakutanga ni hard kuchange, ni hard kuchange course.
Ni hard, ni hard. Yeah.
So
Ushazoea vile ulikuwa unafanya. But I think the other idea ni, na maybe unaweza ongelea about it.
yeah.
Most Kenyans, because tunaambia saizi wasee vile wanaweza come huku. Pia ukifika huku kuna vile unaweza get stuck on your old ways. Unasemanga hivi ndio ulikuwa unafanyanga Kenya, unataka ufanye the same thing hapa. Kama saizi kila mtu anakuanga, that's why unaona watu wanashindanga masaa because your neighbor alijenga flat Kenya.
Na wewe
Unataka ushindane na yeye. Sasa hutoki job. Unataka ushindane na msee alibuy gari mpya juzi. Wewe unashindanga kwa malon. So unakuwa stuck. Sasa utashindanga job.
Boss, ni ile musemaga hivi, yani mtu pesa kidogo hatutaishi na amani, yeah? Pesa kidogo hatutaishi na amani juu msee mazee anaenda analipwa mshahara, huyu msee anachomoka na gari anaenda kwa bank, ana withdraw pesa yote cash, anakuja online kuonyesha watu vile life vile nime make it bana.
Yeah.
Mimi kuna kitu musemaga, Biblia usemaga contentment with godliness is great gain. Na hiyo ndio kitu huwaga very key hapa America. Juu mi nimefanya taxes high net worth people. Na kitu nimekam kujua, especially with money and the American dream, iko kama ile Maslow's hierarchy of needs. The minute una nini, the minute umeaccomplish moja, ingine inatokea.
Yeah.
Zinakuwa kama guacamole. Una work moja, ingine inatokea. Hiyo ukikuaga wewe mazi una chase American dream, utajikuta at one point hauna, juu ulichase ni kama kuchase tail. Una vile nini una chase tail mpaka unakuta uli waste time yako kuchase tail, kujaribu
Ulijipoteza.
ati huyu msee, unaona kwanza unapata hii story ya mazee ya kufloss bana. Mi guy, sijui ni aje mimi. Mi yani ni poa saa ingine uletage a rich person na msee, yani msee ni hustler in life. Si haja make it, amepata pesa kidogo. Ukompare hao watu wawili lifestyles wanaishi.
Tofauti sana.
Yani ukipatana nao face to face,
Unadhani huyu ndio ako na pesa.
yeah, moja kuna range, yeah? Mwingine moja kuna range, mwingine akona Lexus. Huyu ni millionaire akona Lexus. Jamaa huyu hustler akona range. Alafu jaribu kuwauliza, okay, Lexus ni a luxury vehicle. Na pia hata wanaweza kuwa wanaendesha the same amount of car. But uulize, how much are you making? Juu kuta huyu msee mazee uko na mshahara yako ni 50,000 US dollars America. Umenunua range ya 70 80K. How? Niambie ina compute aje? Hesabu hiyo, hesabu haingiani. Utanunua gari aje?
Gari more than mshahara yako ya mwezi. As in, common sense haikuangi very common. Mimi accountant, na kitu mimi imenisaidia America ni kitu inaitwa budget. Budget. Na hii kitu imepoteza watu America ni kitu inaitwa budget. Juu America unakutanga ni a net spending economy. Yani watu au watu yani unakuta so kuna input. Input ni hii pesa inflows. Hii ni pesa inaingia una make. Alafu outflow ni hizi expenses hii ndio maisha unaishi. Watu wengi unakuta wanatoa mingi than ile waliweka. Hauwezi endelea in life mazee.
Haiwezi. Haiwezi.
Hauwezi endelea in life. Na kama kuna time itafika uweze kununua hiyo range. Na mi by the way niko against pia ile side ingine ya poverty mentality. Ile ya uko na do lakini bado unaendesha kagari ka 1500. Unaendesha hivi gari yani rims zinaanza kuanguka ukiwa kwa baro. Ama uko na gari na hata hujui kama ukiasha itawaka kesho. Saa ingine hii pesa sijui saa ingine poverty mentality ni mbaya kwa sababu sijui pesa unasavia ufanye nini. But pia hii sasa story ya watu wa nyumbani. Hii ni kitu tricky sana. Na hii ni kitu mazee huleta wasee wengi down sana. Ni watu kukumanejia pesa yako ukiwa hapa Amerika.
Yes.
Watu wenyu. Watu wenyu mazee na watu wanakuaga manini, ma investment advisors. Mtu hata hajai kanyaga shule lakini ni investment advisor ya pesa yako. Hajai hata zile pesa umeshika.
Ng'ania alishaunda nini? Wewe mbona hujaunda?
Yaani mtu hajai shika pesa uko nayo lakini ako na the perfect plan ya pesa yako.
Idea ya wewe vile utafanya.
Yeah, anza kukuambia sawa, anza kutuma tukujengea hapa maplot, tukujengea hapa magorofa kadhaa, uanze kuingiza pesa.
Yeah.
My friend, cheki, msingi ni mzuri sana kwa life. Na hiyo ndio kitu saa ingine at some point familia na familia ni tricky, relationship za familia ni very tricky. Juu the minute hata una land hapa hivi, una land US, hata kama umekuja kuvisit, kama umekuja student, hata hujalipwa kitu, wana expect umeland hivi dola zishaanza kuingia.
Yeah.
But hiyo si reality.
Yep.
Reality ni lazima umanage life yako hapo. Na lazima uweke boundaries poa. Ni poa mazee, juu afadhali usijengee familia yako nyumba in the beginning. Utumie hiyo do kujenga msingi yako hapa in the beginning.
Yeah. Yeah.
Utengeneze ka foundation poa, ufike mahali hata kama ni kurudi shule, urudi shule, umalize. Ukishamaliza uanze kulipwa better. Utakuwa in a much better position ya kufanya even more.
Saidia wasee wengine. Yeah.
Hata hiyo gorofa kukujenga haitakusumbua. Juu at that point unauliza, oh, ni how much? Oh, sawa. I'll just set aside some money kufanya hivyo. Lakini sasa mazee hapo ukianza na ndio huyu guy uko hii pesa iko na mahitaji mingi. Na ndio huyu wewe unajenga magorofa. Ya nini? Gorofa hapa na ukifutwa kazi hauna savings kwa sababu savings zako zote uli nini?
Yeah.
Unajikuta homeless. Na unajua hapa America the line between kukua poor na kukua homeless is very thin.
Homeless ni rahisi. Yeah.
Na COVID ilionyesha, COVID by the way ilionyesha watu wengi hivyo.
Very.
Watu wengi huishi hapa America, watu wengi wanaishi paycheck to paycheck.
Yeah.
Na wanaishi paycheck to paycheck kwa sababu hawafanyi basic math. Basic math inasema siwezi tumia more than ninaingiza.
Yeah.
So maze decisions mingi kama najua unataka kukaa kwa apartment US peke yako. But kama mshahara yako haikukubalishi, kaa na roommates.
Yeah.
Kaa na roommates mshare hiyo do, at least you save enough ukuwe na kamsingi ka kwenda kupata apartment yako ama kununua.
Yeah.
Lakini usiende ati uende ununue nyumba na ujui. Unajua saa ingine unafikirianga kununua nyumba ni nini? Unaenda kununua nyumba unakuta guy. Kwanza mtu apigangi hesabu, usha buy house by the way zile.
Mortgage unalipa 4K na gari unalipa 1K.
No, hebu sema mazee, kujisai nyumba ziko high. So una buy house yako 500K, si ndio? Unadhani atu unaweka ka down payment hapo. Unadhani oh, ile do inahitajika ni ka down payment na closing cost za kubuy hiyo hao, lakini unasahau matumizi zinakuanga kwa nyumba ukimove in kwa new nyumba.
Yeah.
Ni mingi sana.
Lazima uko na vitu mpya.
Za nyumba mpya.
Yeah, na vitu na alafu unaingiaga hapo unakuta guy furnace hata walisema iko sawa na iko sawa, lazima ufix kitu, ufanye kitu. So by the time before ufike kufanya, ndio unataka kufanya hizi vitu kubwa kubwa na unataka uchukue hizo mapicha uziweke pale social media, wakiangalia waone Owen alimake it.
Make it.
Owen alimake it. Hey, buda, ndo mimi hapa na karenji kangu na mshahara ni 20K. Boss, hauwezi endelea, una stand growth yako. Ni kujipanga. Na mimi husemaga hivi, hata ukuwe Kemboi, hata ukuwe hapa mazee na nini, na story yako haijakuwa sorted, unaweza find a way, a balanced way ya kuishi life, unakuwa at least na some peace in mind. Some peace in mind mazee ni kuona juu si kila kitu unafaa kufanya. Ukionga na budget ndio unakaanga chini, oh, unaona mu spend hii do. Unachukua example kama ya simu, unapata naweza enda na hizi major providers, nichukue Verizon walipange 120 per month, ama naweza chukua hii prepaid nikuwa nalipa $30 per month kwa nini moja. Unaona nimesave 120 na 30 hapo, 120 na 30 umesave $90. Hii $90 itakusaidia kulipa kitu ingine. Yani hapo ndio ukifanyanga budget ndio unakaaga chini unaona mimi by the way na need kukuwa na cable nionage manini mingi, ama unakuta msee una 150 inatoka kwa kila mwezi bana, na huyu msee ukimuuliza mshahara yake ni pesa ngapi, huyu msee mshahara yake haimruhusu kukuwa anafanya zile vitu anafanya.
Hata watu wengine wanakuwa wamelipia cable lakini unaweka movie then all the time uko kwa TikTok.
Guy, ndio huyo mzee, cheki. Umesubscribe nini cable ya channel sijui 700 na unaonaga channel mbili.
Hauonangi hizo vitu. Na sasa uko madoubles. Sasa unaonanga saa ngapi?
Na uko madoubles, na uko madoubles by the way.
Kiti ni ya 70,000 na ukaliagi.
Guy, yani unakuta mazee mtu akikupigia hesabu car payment, yani na kiti, yani mzee hata bana zile viatu anavaa, zile nguo mzee ni madesigner nini. Mimi by the way sikatai poverty mentality, kuishi poa ni sawa, but ishi kulingana na nafasi na uwezo wako.
Kuishi poa ni sawa. Uwezo.
Kuna mahali, kuna time itafika ukijipanga poa kwenda kubuy Gucci haitakuwa inakusumbua sana. Lakini mzee, kama unasumbuka kupanga budget yako kubuy Gucci, hapo kuna shida. Hapo kuna shida. Kama unasumbuka kumove pesa hivi ati ndio ubuy nini? Ubuy Balenciaga, kuna shida, kuna shida hapo. Shida kubwa.
Kuna shida ya matamuchi.
Kuna shida, yani mtu anataka aishi maisha aliona kwa TV akiwa Kenya, America. Ati hii ndio maisha anaishi hapa. Lakini mazee unaishi hivi, you are hanging by the thread.
Yeah. I think hii conversation tunafaa tuendeleze. Tunafaa tuendeleze hii conversation because very important and I believe watu wamelearn one or two or many things.
Very.
It's yours to choose. Yeah, our listeners. So we'll have a part two of this conversation. Kwa sasa tutakuwa there's a lot to talk about, especially kwa pia watu wako hapa hivi around.
There's a lot.
Na reason nasema ni poa, especially vile wase wengi wanatokelezea kwa TikTok, kwa YouTube, is because it's very important to have our own people tell our own stories so that watu wasi assume. Usikuwa una assume ati kwa ndege watu wanasimamanga pale juu wanashukisha.
Wako na stage.
At least ukisikia msee anaongea vile alienda embassy, visa yake vile ilitokezea, yeah, una relate, una get. So and that's why we like to bring this story. So we'll have another session for this segment, but bro, I appreciate your time bana.
Oh, yeah, mzee. Thanks, thanks man. Thanks.
I appreciate your time.
Yeah. No, mi nakuthank pia by the way kwa kuelimisha watu juu I think watu wengi pia wakikujanga hapa wa succeed wana write off mambo ya nyumbani, wanasahau ati tuliacha either tuliacha watu nyumbani ama kuna watu hapa wanakuja wanatuhitaji. Ni poa saa ingine ku pass it forward juu I think kila mtu alikuwaga na msee alikuta hapa alimsaidia kwa just in life. Ni poa. Yeah, so thanks bazi. Thanks kwa kuelimisha, thanks kwa kuchallenge watu na kuonyesha light mazee. Juu hivyo ndio tuna grow, tunasaidiana. Tuko Tuko kwa a foreign country sisi wote, na ni poa mazee tukue each other's brothers and sisters keepers.
Yeah.
Yep.
So what are some of your last thoughts tukimalizia?
Ah, mazee, mi I think kitu naweza sema ni ukikuja US mazee, ni life yetu back home, zile challenges tumepitia, ile mi mtu wa Kanairo hapa hivi, life Nairobi mazee, hiyo life na challenges na nini 844 CBC whatever nini tulipitia imetu equip ku succeed hapa America. Unaweza succeed hapa America, but chunga, kuna nini zingine unafaa, kuna some traps on the way unafaa ku make sure uepuke mazee. Alafu kuwa focused mazee. Umekuja hapa na goal. Usikuje hapa alafu ubebwe na American dream ama ukuja hapa ubebwe na raha. Hiyo ndio kitu, ile kitu iko ndani ya watu wengi mazee. Hapa hivi kwanza ukikuja umake it, story kama unajua story kama hii ndio kitu hii ime affect Wakenya wengi sana. Story na alcohol, drugs na nini mazee. Ni poa kuwa focused, ni poa kuwa focused. Sisemi ati usi have fun, but nini, kila kitu iko na limit, ni na ujipange mazee, but pia jipange poa hapa, lakini pia usisahau mazee, usahau bana, usahau watu uliacha nyumbani, usahau there's people back home who might need you mazee. Huwezi saidia kila mtu, but unaweza saidia msee mmoja. I believe unaona sisi wote nini tukiwa Kenyans for Kenyans, but helping each other. Unajua kama kuna msee unaweza saidia kuleta hapa, saidia. Kama kuna msee unaweza fungulia mlango, fungulia mazee. Juu hivyo ndio si ubarikiwa. Saa ingine unakuta a closed fist inabakingi na ile kitu iko nayo, but an open fist iko open to receive so much more. Ndio unakuta God akikubless alafu kue we uko closed, hauko in a position to receive. Alafu pia mazee ukikuanga wewe ni mtu unakula mbegu yako, na saa ingine God anakupatianga mbegu usow into another field, to sow into someone else's life. Ndio unakuta uendelei kwa sababu wewe kazi yako ni Mungu akikubariki unatumia pesa yako na kila kitu, resources zako kwa wewe mwenyewe. Saa ingine fikiria outside yourself, reach out to someone else, help somebody who is not in a position to repay you back. Na hivyo ndio mazee, hiyo ndio life. Mi personally, mimi kitu najua ni there's something so good about giving back. There's something so good about reaching out to somebody and na nini na just pouring into their lives. Ina bless watu na ina nini inakuacha ni poa, unaachanga mark. Isikuwe ati mark yako ile mark uliacha ni ati Owen alikuwa anaendeshanga Range. Kama hiyo ndio mark uliacha mazee, hiyo ni ati mimi niliishi kwa manyumba kubwa, mimi nilitravel mazee, na hakuna mtu ni life ya mtu nili impact, but itakuwa so impactful at the end of my life nikae chini niseme, by the way, through mimi kufanya hivi nili impact life ya msee, I left a mark in someone's life. So hiyo ndio kitu naweza ambia watu mazee.
Wow.
Na, yeah.
Wow. Thank you so much, bro.
Thanks, man.
That was powerful.
Yeah.
Yeah, that was powerful.
Awesome.
Yeah. So I believe tumecome to the end of the show. God bless you. Tutazidi tena na tena. Wacha tuendelee kuchanua wasee cause si kila mtu unaweza pea do, but hii information is equally important.
Information, yeah.
Yeah, information is very important na inaweza saidia msee at one point or another. So wacha tuendelee kukeep hii story ki roll. Yeah, tutapatana baadaye. God bless you.
All right, mazee. Pia we bro. Haya man.
Remember to subscribe to our YouTube channel. Pole nilikuwa nimepotea hapo kidogo. Yeah. And if you're new here, thank you for watching. You can also consider becoming a member of Mkenya Marekani by just clicking that join button. Yeah. Alafu inakuwa safi sana. So God bless you. This is how you subscribe to our YouTube channel. Ama vipi?